Tukisalia katika kaunti hiyo ya Vihiga ni kwamba wakulima wa mifugo na mimea kaunti ya Vihiga wanatarajia kunufaika pakubwa na kilimo bora na mazao baada ya maafisa wakuu wa kilimo wa kaunti hiyo kupata mafunzo ya kisasa ya kuboresha kilimo ya mashinani kutoka mashirika mbalimbali kutoka idara ya kilimo nchini. Afisa mkuu wa kilimo na mifugo na uvuvi Dominic Luvavo amedokeza maafisa hao watakuwa wakiwatembelea wakulima katika sehemu hiyo na kuwapa mafunzo ya kuboresha kilimo chao. Mmoja wa maafisa kutoka mradi wa Kuza Biashara, Susan Akinyi kutoka jijini Nairobi, amedokeza kuwa baada ya kupeana mafunzo hayo itawasaidia kuboresha mazao shambani.
Dominic Luvavo nikiwa afisa mkuu wa idara ya kilimo, uvuvi na mambo ya mifugo. Leo tumekuwa katika mkutano wa kuelimisha wale ambao tunaita supervisors katika mradi wa National Value Chain Development Program ambao ni mradi ambao umeanzishwa katika kaunti yetu na katika Kenya nzima. Huu mradi uko katika kaunti 33. Kwa hivyo sisi tuko katika mafunzo. Tumekuwa na mafunzo ya siku 3 kwa supervisors wetu wale ambao tunaita senior supervisors, ward supervisors na assistant ward supervisors. Wameweza kuelekezwa na kujifunza vile wataenda kuchukua data kule mitaani, kule vijijini na kutumia mitambo ya digitali. Kila kitu itakuwa na wanachukua data kutoka kwa wakulima, na tunatarajia kwamba wakulima wote katika kaunti yetu ya Vihiga wataweza kuwa registered na wakuwa captured kwa data yetu ya kaunti. Kwa hivyo tunatarajia kwamba kuanzia kesho hadi siku ya Jumamosi tutakuwa na maelimisho kwa wale ambao tunaita enumerators. Hao ni vijana ambao tumeajiri kwa muda mchache, vijana takriban 280 katika kaunti yote ya Vihiga, na hizi mafunzo itawezesha kwamba watembee kule kwa ile community, na tunatarajia kwamba kila enumerator tumempatia target ya wakulima 149 ambao atawatembelea na watafanya hii kazi kwa muda wa siku 25.
Kwa majina naitwa Susan Akinyi Otieno, nafanya na mradi wa Kuza Biashara kule Nairobi, lakini hapa Mbale tuko kwa mradi wa NARIGP ambapo tunafanya kazi na vikundi tofauti tofauti hapa Vihiga County. Kwa mfano tumekuwa Sabatia, tumekuwa Vihiga, tumekuwa Hamisi, tumekuwa Emuhaya kwa ward za 15. So kwa Kuza tunaelimisha wakulima kuhusu ufugaji wa kuku, kuhusu ufugaji wa ng'ombe, kuhusu ulimaji wa ndizi. Kwa tangu mwezi wa 5 mwaka huu tumekuwa tukifanya huku tukishirikiana na county government ama serikali ya Vihiga County na mayouths ama vijana 15 wenye tulikuwa nao kwa hizo ward zote tulikuwa tunafanya kazi. So kwa huu mradi huu wa NAVCDP bado tuko tunaendelea kwa sababu tunataka tuhimize wakulima wetu waendelee kujikuza, waendelee kupata soko ya biashara za bidhaa zao. Ndio maana tuko hapa kwa
Agri Musiega. Mimi ni account attorney wa Vihiga County. Wakati huu tuko hapa headquarter ya Quakers Friends Church Quakers. Tumekuwa kwa shughuli ya kuapisha wale maafisa wa idara yetu ya kilimo ambao wamechukuliwa kwenda kuandikisha wakulima, na tumewaapisha leo kulingana na sheria, kwa sababu ile sheria inaitwa Statistics Act, kifungu cha namba 11 kinasema ya kwamba yeyote ambaye inatakana ahusike kwa uhesabu wa watu au kuchukua data fulani lazima apate idhini ya Kenya National Bureau of Statistics. Kwa hiyo hao ambao wanaenda kufanya hii kazi ni wafanyakazi wetu wa serikali ya kaunti ya Vihiga, lakini kwa sababu wamechukuliwa Na shirika ambalo linaitwa NAVCDC kama development partner kupitia kwa State Department ya Agriculture wamechukuliwa kwenda kuandikisha wakulima, na wataandikisha wakulima eneo lote ya Vihiga County. Kwa hivyo ni lazima tumewaapisha, na kile kiapo cha leo tumeapisha senior supervisors walikuwa watano, halafu wale ward supervisors ni 25, halafu assistant supervisors ni 9. Kwa hivyo hao ndio tumeapisha leo na wamemaliza training yao leo, na hao ndio watatumika tena kwenda ku train wale enumerators, yani wale ambao ni makarani ambao watahusika.